Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla angeweza hata kusema kataba alaikum siyam. Maneno yakiandikwa kwa kataba, basi mara nyingi ni vitu vyenye usahali, vyenye suhula, vyenye uwepesi ndani yake. Kataba ala nafsihi rahma, angeweza kusema ya ayyuhalladhina amanu kataba alaikumus siyam, lakini hakusema kataba, amesema kutiba. Imekuja kwa majuhuli, yani furidha. Ikiingia kwa kutiba, basi kutiba, sentensi hii inaashiria vitu vigumu vigumu, vizito, mughalladhatun fihi suuba wa ma fihi suhula, vigumu. Hauamini? Tizama tulivyoitwa katika vita, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumul qital wa huwa kurhun lakum, enyi waumini mnaitwa mkapigane na hampendi kupigana. Maneno yale yale yaliyotuitia katika vita ndo ametuitia katika jambo la saumu. Ni kuonesha jambo la saumu si jambo jepesi, ni jambo gumu sana. Wakati nasoma aya hizi kipande kidogo katika Sura Baqara, nikawa nasema sijui nitamaliza, naona pumzi itaka kukatika, kizunguzungu kidogo. Kwa sababu ya nini? Aljuu, njaa. Na ndio maana katika hadithi qudsi Mwenyezi Mungu asema kullu amalin ya'maluhu ibn adama lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bi. Kila amali anayotenda binadamu yake, maana yake tumemjuvisha malipo yake. Wala aqulu alif lam mim harfun, sisemi ukisema alif lam mim ni herufi moja, bali alif ni herufi, lam ni herufi, mimu ni herufi. Ukisoma yote unapata thawabu 30. Kila amali tumewekewa malipo yake, illa siyam, isipokuwa hii ibada ya funga peke yake. Anasema fa innahu li, kana kwamba kaiweka kwake Mwenyezi Mungu, hii ni yangu mimi, wa ana ajzi'u bihi, na mimi ndio najua nitalipa nini. Katika maneno mengine, riwaya nyingine anasema hata yatruku ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli as-sawmu li wa ana ajzi'u bihi. Anadiriki mtu kuacha chakula chake cha halali, kinywaji chake cha halali na shahwa zake, anamkwepa mke wake kwa sababu yote ni mimi tu. Ile ni jambo kubwa. Ndio maana saumu inaleta mambo matatu: taqwa, sabra wal amana. Saumu inaleta taqwa, so ndio lengo la saumu. Tutaziona haya mwishoni, na kwa nini inakuja taqwa, saumu ya kufunga. Lakini saumu inaleta sabra, inakufundisha subira, as-sabru watahammal, subira na uvumilivu. Hichi ni kibarua kikubwa. Kuna mwingine leo hajafunga, yala mimi naumwa. Unaumwa nini ya akhi? Nilijikwaa ukucha umetoka, nimeshindwa kufunga. Subira imemshinda. Kwa mpaka hivi sasa upo ndani ya saum, wallahi una subira. Lakini inaleta amana, uaminifu. Ni uaminifu kiasi gani umemwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata ukijificha ndani ukanywa maziwa ukanywa maji, atakuona nani? Lakini uko peke yako, lakini huwezi kufanya hivi kwa sababu umemwekea Mwenyezi Mungu uaminifu. Kwa hiyo ukifunga vile ilivyo, mambo matatu utajipambana nayo: sabra, taqwa wal amana. Kwa hiyo kutiba alaikumus siyam, mmefardhishiwa jambo la saum, kama kutiba ala alladhina min qablikum. Lakini jambo hili na ugumu wake, hata waliopita kabla yenu walipewa maonjo haya, walipewa ibada mzito hii, la'allakum tattaqun, lengo mpate kuwa wacha Mungu. Hii kubaki na njaa inaitibu nafsi, lakini pia tunapata siha kwa sababu ya kufunga. Ayyaman Ma'dudat. Kisha saumu yenyewe ni masiku machache ya kuhesabika tu. Leo chungu cha pili, tahamakia mwezi umeisha, Idi ishafika. Pamoja ni ngumu, hakuna ruksa ya kusema la haula, hii mwaka mzima nini hii? Wallahi si mwaka mzima, ayyama ma'dudat. Angalia Mwenyezi Mungu anavyojua kuongea usahali kwa waja wake akiwapa jambo zito. Kwanza katuita kwa mapenzi, ya ayyuhalladhina amanu, kwa jina la heshima, waumini. Naam, tumeitikia kutiba alaikumus siyam. Kidogo kuna jambo zito nimekupeni, alafu kuleta usahali, msishtuke, sikuoneni kama kutiba ala alladhina min qablikum, na wengine niliwapa, alafu halina ubaya, la'allakum tattakun, nataka mpate certificate ya kwenda peponi, ili uingie peponi ni takwa. Halafu ayyama ma'dudat, anazidi kupunguza, ni masiku kidogo tu. Angalia targhibu, tarhib, hamasa, ayyama ma'dudat. Alafu akaongeza faman kana minkum maridan au ala safarin, si watu wote lazima wafunge. Mtu akiwa mgonjwa mpaka katika ile maradhi tukampa jina, yule mwenye maradhi ya kifafa, yule mwenye maradhi ya saratani, yule mwenye ulcers chronic ambaye akifunga inaweza ikawa matatizo kwake, au ala safarin, au mtu aliokuwa safari. Allah anasema, wala si hadithi, fa'iddatun min ayamin ukhra, namruhusu ale mchana wa Ramadhani, siku nyingine atahesabu siku alizoziacha atafunga. Safari ya namna gani na mgonjwa wa sampuli gani? Hapa katika maradhi kuna hamilatun ay hubla, mara nyingine kuna mwanamke mjamzito, ile mimba changa, unajua mbio zake, wahanan ala wahnin. Alafu kuna ridha, kuna kunyonyesha, haulaini kamilaini liman arada an yutimma radha. Kuna manyozi, lakini kuna kubeba kilichokuwa tumboni. Hizi nazo zinaingia katika tashbihi ya asaqam, katika magonjwa, kwa sababu mwenye mimba changa mara nyingine mpaka inaenda kuongezewa maji kwa jinsi anavyotapika, kwa jinsi alivyokuwa anashindwa kula. Huyu akifunga kwake itakuwa ni matatizo. Huyu naye kama hali yake iko hivi, ataruhusika kula mchana wa Ramadhani, lakini baadaye atakuja kufunga. Lakini kama mimba ni kubwa haimsumbui, lakini akahofia cha tumboni kwamba mimi naweza kufunga, lakini hiki cha tumboni, kama atahofia na ale, lakini atakuja kulipa pamoja na fidia. Hakadha na anayenyonyesha mtoto lazima anyonye haki yake, lakini nikiacha kunywa uji mwingi naweza nikapata matatizo, basi atafunga, atakula, atakuja kulipa tu baadaye. Lakini kama atahofia mtoto yule kukosa maziwa, afunge aje kulipa pamoja na fidia. Lakini msafiri wa namna gani? Waonaje nikienda Zanzibar, Pemba, niache kufunga? Safar qit'atun min al-adhab, safari ni kipande cha adhabu. Lakini kuna safari zingine za leo, vyombo vya leo, Marco Polo, ndege, Azam Marini, Bakhresa, wallahi utafikiri upo kwenye chumba chako cha IC ndani. Hizi bado ni safari. Na mimi nitakuambia kuacha kufunga ukiwa safarini, fadhila zake ni kubwa kuliko kuendelea kufunga. Tamam. Alitoka Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, wakija Makka, Mpaka wakafika kijiji kinaitwa Qura al-Ghamim au Kara al-Ghamim ndani ya Ramadhani, na kukaribia pale ishafika waktu al-asr, annat waktu al-asr, imefika al-asr. Mtume sallallahu alayhi wasallam akachukua siqayatul ma, kikombe cha maji, akawa anakunywa. Kwanza kilita kile kanyanyua ili watu wote waone, na ishafika saa 10. Unaonaje hesabu za kibinadamu? Saa hizi tunaweza tukasubiri tu. Akawa anakunywa, lengo anawaonesha sahaba tunafungua. Na Mtume njaa haimsumbui, anatuonesha sisi lamma raa dhuufana, alivyoona madhaifu na mapungufu yetu sisi, hatuna ukamilifu hata kidogo, lakini yeye anaweza kukaa mpaka siku 10 bila kula, kwa sababu usiku analishwa na Mola wake Jalla Jalal. Kwa hiyo aliangalia udhaifu wa hali zetu, akanywa. Watu wengine chini chini wakasema, saa hizi bwana masaa mawili tu, mimi hata njaa hainisumbui, mbona hata sijachoka. Wako safarini. Akaelezwa Rasulullah, faminna saim wa minna muftir, ulivyoftari na wengine kufuata suna zako tumefungulia, lakini kuna wengine wamekaza. Nini hukumu yao? Wallahi hajawapongeza, akasema ulaika usatu, ulaika usatu, waasi hao wameasi. Inna Allaha yuhibbu an tu'tiya rukhsahu kama yakrahu an ta'tiya ma'asiyatahu. Mwenyezi Mungu anapenda sana watu kuziendea zile ofa zake, hadia, zawadi. Mwenyezi Mungu taban ni mpenzi wetu. Unaonaje mpenzi wako akakupa kitu kizuri, gift special for you, alafu unairudisha? Mungu hapendi. Inna Allaha yuhibbu rajulan, Mtume anasema Mwenyezi Mungu anapenda watu wa sampuli mbili. Hawa Mwenyezi Mungu anawapenda ni watu gani? Wale ambao wakisafiri qasaru salatihim, wanapunguza sala zao. Salatu musafir wanakusanya na kupunguza, na sala ya msafiri ndio sala original, ukira salatul musafir. Hii ndio ilibakia. Zamani sala ilikuwa mathna mathna, zikabadilika, zimeongezeka raka nne raka nne raka tatu, witri ya mchana, lakini hii ndio original iliyobakia katika sala ya msafiri. Kwa hiyo mtu akisafiri akifanya kasri ya sala zake, Mungu anampenda. Na mtu wa pili anayempenda ni wale ambao wakisafiri wanaftari mchana Ramadhani. Allah anapenda hilo. Sasa Mtume asema ulaika usatu, au wamefanya uasi, hawataki ofa na zawadi za mpenzi wao Allah. Na hii ni kuonesha kwamba dini ni nyepesi na safari ina mambo mengi. Chombo kinaweza kikaharibika, ni kizuri, mkakaa muda mrefu njiani ukapata mashakiri mengi, ukaiona dini hii ni ngumu. Wala tushaddidu dini, usiifanye dini ngumu. Hajafanya mtu dini ngumu isipokuwa imemshinda. Dini ni sahali sana. Mmoja akamfuata Mtume akamwambia, ya Rasulullah, ana ajidu quwa, mimi bwana ni mzima, mimi nina nguvu, Dar es Salaam mpaka Pemba, Dar es Salaam mpaka Mbeya, mimi naweza kufunga. Je, nikiendelea saumu yangu ipo? Mtume akamwambia, hadhihi rukhsatun min Allah, hizi ni ofa zake Allah, atakayezichukua fahuwa ahsan, ni vizuri zaidi, lakini atakayeendelea kufunga fala junaha alaihi, hakuna makosa, saumu itasihi, lakini kwenyewe ujitesi na umepewa ofa. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Lakini wale wasoweza, la yutiqun, kwa sababu ya uzee, basi watoe fidia kuwalisha maskini. Fafidyatun ta'amu miskin waman tatawwa khairan fahuwa khairun la wa an tasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Lakini kufunga ni bora zaidi kama mngekuwa mnajua ubora wa saum, kwa sababu inapatikana saumu hii kwa mwaka mara moja. Faman shahida minkum shahra falyasum waman kana maridan aw ala safar. Faman shahida minkum ash-shahra, faman shahida minkumul khabara, atakayekuwa amepata taarifa ya mwezi, atakayekuwa ndani ya mji, yani si msafiri, ameushuhudia mwezi, faliyasum, afunge. Jaa arabi, alikuja siku hizo bedui mmoja kwa Mtume sasa, asema raaitu lhilal, nimeona mwezi. Mtume akamwambia atashhadu an la ilaha illa Allah? Qala na'am. Atashhadu anna Muhammadan rasulullah? Qala na'am. Mtume ambia hembu hapa, unaamini Allah ni mmoja? Ambia ndio. Unakubali mimi ni mtume wake? Ndio. Yani anamwapiza, una uhakika? Alivyoona kaapa, akaambia Bilali, faadhin, nenda kawatangazie watu an yasumu ghadan, kesho waamke na saumu. Ina maana protocol hii Mtume anataka kutuonesha kwamba yoyote anaweza, kila mtu mwezi itakuwa fujo. Kaona mwezi kapeleka kwa kiongozi, na kiongozi alivyoridhika akamtuma mfuasi wake awatangazie watu wafunge. Angalia nidhamu inavyokuwa. Kwa hiyo faman shahida minkum shahr, atakayeshuhudia mwezi faliyasum, afunge. Waman kana maridan au ala safari, anarudia, kuna kitu anataka kukazia, si kwamba anasahau kurudia rudia. Faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, alipe siku nyingine. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Lengo Mwenyezi Mungu haya mambo ya maradhi na safari anataka kukutilieni wepesi, sio uzito. Waltukmirul idda, sasa kamilisheni zile idadi za saumu. Kuna baadhi ya watu akifunga 10 tu asimamie siwezi tena, unamwachia nani mwingine? Walitukmilul idda walitukabbiru Allah, walitukabbiru Allah ala ma hadakum, kisha mtakbirisheni, mtukuzeni Mwenyezi Mungu mkiwa na saumu zenu ndio hizo, ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nas'aluka aljannata ya ilahi wa na'udhu bika minan nar allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimal afu. Awali tukabbiru Allah, subirini zile takbira zaidi, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La, zitakuja insha Allah. Walitukabbiru Allah ala ma hadakum. Kisha Mwenyezi Mungu alivyotiririka na aya hizi za saum, mbeleni hapo akaingiza maneno wala si maneno kana kwamba hayana mnasaba na saum. Wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib, wakikuuliza waja kuhusiana na mimi, basi waambie mimi nipo karibu. Wallahi Mwenyezi Mungu ni fundi sana wa simulizi. Wa idh qala Luqmana libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Mzee Luqman alikuwa akimuhusia mwanaye aache ushirikina. Hizi habari za Luqmani zikasimuliwa. Katikati ya simulizi ya mzee Luqman, Mwenyezi Mungu akapachika maneno wala hajayasema Luqman al-Hakim. Maneno yenyewe wawasaina al-insana biwalidayhi, tunamuhusia mwanadamu kutendea wema wazazi wake, Hasatan mamake alivyombeba kwa tabu, kwa mashaka, wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amain anishkur li waliwalidaika wa ilayya almasir, mpaka miaka miwili ya manyozi ile, basi anishukuru mimi na wazazi wake, na siku hiyo ya mwisho nyote mtakuja kwangu. Kisha alipomaliza maneno ya mzee Luqman akaendeleza na story ya, alipomaliza kuzungumza maneno haya akaendeleza maneno ya mzee Luqman. Hapa Mwenyezi Mungu hajasahau, isipokuwa kwa sababu ya uhodari wake ni kwamba alikuwa akitupa historia ya mtu mmoja anaitwa Luqman al-Hakim, lakini alivyokuwa fundi na mtamu wa usimulizi akakupachikia maneno aliyoyasema yeye kwamba pamoja unapata story, una enjoy, unapata message gani, utambue hii ni ishu ya mtu kumsikiliza mzazi wake. Usifurahi tu, Luqman hatari na Qurani imepewa jina lake, ujumbe ni ishu ya kumsikiliza mtu mzazi wake, basi khalas. Na hata hizi aya za saumu na mtiririko wote na sheria na hukumu zake, mkiona mwezi mufunge, mgonjwa, kisha katikati kapachika maneno hayataji saumu. Wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Yalipomalizika yakaingia maneno yanaashiria saum, uhilla lakum lailata siyam arrafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahum qad alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fal'ana, hivyo mpaka mwisho. Nini maana ya kuingia aya hii? Hata aya hii inahusiana na masala ya saum. Mtume asema thalathatun la turaddu da'watuhum, watu watatu maombi yao haya reverse. Kama unavyoona watu watatu wako, watu watatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atawatia mwanzo motoni kabla ya watu wengine wote. Watu watatu Mwenyezi Mungu atakamata mwanzo kuwatia motoni kabla ya watu wengine wote. Malikun kadhab, wa mwanzo kiongozi mwongo, kiongozi anayewadanganya watu wake, awe imam, awe rais, awe waziri, awe baba wa familia, kwa sababu wale watu ushawamiliki, haina haja ya kuwadanganya, jarima yake ni kubwa. Malikun kadhab atatupwa mwanzo motoni. Usidanganye danganye. Anzimil haqqa, kuwa mkweli. Alhaqu ya'lu wala yula alayhi, haki iko juu sana na hakuna zaidi ya haki, na haki ina nguvu kwa sababu ni jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtizame Sayyidina Ka'b bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu, ameokolewa na ukweli. Vilikuja ghazwa Tabuk ambao ndani yake haikuzuka vita, walienda sahaba. Ka'b bin Malik hajaenda. Alivyoona Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka na msafara, akasema tajawaltu, nikaanza kuzunguka mtaani niangalie nani kabaki, ambia la ilaha illallah. Nikasema ya rate ningeenda, sikuona hata mtu mmoja uswatun hasana, mtu mwema kabaki, illa rajulan maghmusan alayhi bin nifaq. Mtaani walibakia wanafiki watupu tu, au rajulan mimman adhara Allahu min adh-dhu'afa, au wale watu ambao sheria imesema hao wana udhuru, vilema, vipofu, vikongwe. Lakini mimi kijana si maskini, nikasema hapa yatakuwa matatizo makubwa. Walam yadhkurni rasulullah hatta balagha Taabuk, hata mtume hajanikumbuka mpaka akafika huko Taabuk, inda qaumi, akiwa amekaa na askari wake, alisema ma faala Kaab, huyu Kaab kafanya nini? Mbona simuoni? Mtu mmoja katika Bani Salima akasema hasbuhu burda wa nadhara ala katfaihi, huyu juzi kanunua kanzu mpya kavaa, anajiangalia angalia kwa wake zake pale, Imependeza hivyo, ndio maana hajaja. Muadhi akasema, usiseme hivyo, si tunamdhania khairi, dhannu almu'minina khaira. Akanyamaza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nikaanza kutafuta rai kwa familia zangu, nipeni maneno ambayo nkija nkimdanganya Mtume kwa nini sijaenda atanikubalia. Nasemaje? Kila mmoja akaniambia akija mwambie hivi, akija mwambie hivi, akija sijui uliumwa. Asema nilivyopata habari Mtume anaingia, msafara unaingia sasa hivi, zaha anni albatil, ule uoga uongo wote ukanipotea, hofu. Fa ajma'atu sidqan, ikanibidi nikaanza kukusanya ukweli. Nikasema mimi uongo hauniokoi, utaniponza, nitakuwa mkweli. Akafika msikitini, na ndio ilikuwa tabia yake, akitoka mji anaingia msikitini, anasali rakaa mbili, kisha anakaa na askari wake. Fajaa almukhallafuna bid'an wa thamanina rajulan, wakaja watu kama 80 na kitu, wote wanafiki. Fa'tadharu ilayhi, kila mmoja akaanza kutoa udhuru wake. Ya Rasulullah, nilitaka nije hasa, inna buyutana aura, lakini nyumbani hakukuwa na mtu wa kumwacha. Inna amwalana wa auladana shaghalana fastaghfir lana, mali watoto vilinchanganya, hebu nifanyie istighfar. Mtume wakala sararuhum ala Allah fabayahu, Mtume bas bas, sawa, okay. Akawaachia mambo yao na Mungu wao. Kaabu yuko pembeni anaona, asema walivyoondoka, thumma jitu ana amshi, nikamsogelea Mtume nikamsalimia, assalamu alaika ya Rasulullah. Ile kumsalimia, fatabassama, akatoa smile, tabassamul mudgham, tabasamu la mwenye hasira nyingi sana. Akikasirika utamjua uso wake, na hata akifurahi. Akifurahi anasema alikuwa kama kipande cha mwezi, anakuwa mumbasitul wajh, uso wake unakuwa mkunjufu na vifutefute vyake, alafu anakuwa mubtasimun, mwenye kusmaili na meno yake mazuri, na akikasirika utamtambua. Asema fatabassama tabassuma almudgham, akatabasamu ile nikajua leo kuna habari. Thumma qala, akasema taal. Mtume kisha akasirika, taal, sogea. Yani nyie ndo watu mnaokutegemeeni kushikamana na mimi. Ma khallafak, kwa nini hujaja? Maana yako nini wewe? Kaabu akasema ya Rasulullah, wallahi law jalastu min ghayrika min ahli dunya la utitu bi'udhr laqad utitu jadalan. Kumbuka mimi ni mshairi, msanii, ningekaa na watu wa kawaida tu, si wewe mtume wa Mungu, ningedanganya, ningefanya fix. Laqad utitu jadala, nimepewa ufasaha wa mjadala, nikikudanganya tu lazima utanikubalia. Tarda alayya, nikikudanganya tutaendelea na urafiki wetu. Lakini la yushikanna Allah sayuskhitani, ninachoogopa nikiongea uongo mbele yako Mwenyezi Mungu atanikasirikia na sitopona uongo. Wa in haddathtuka alyawma hadithan sidqan tajiduhu alayya, na nikikupa ukweli niliokuwa nao utanikasirikia sana, lakini haina neno, mimi nitakuambia nisalimike na uongo. Ma kuntu bi'udhr, maneno yangu sikuwa na udhuru hasa, nafsi tu ilinibeba binadamu. Lakini hata ulipoondoka sikuwa mwepesi kama mgonjwa mawazo, yani sipati hata usingizi, nimekosea, samehe ya Rasulullah. Mtume ambia bas hasbuk, usiseme sana, hakujaja basi usiseme. Akaambia masahaba Umar, Ali, Talha, Zubairi, sogeni, umeona huyo, amma hadha faqad sadaqa, huyu Kasema ukweli, lakini lawama kubwa, kwa nini hujaja kujiunga na jeshi? Kum hata yaqdhi Allahu fik, stand up, toka, nenda kwako nyumbani na usitusalimie, sawa? Msimsalimie. Angalia maneno haya mazito, mtengeni. La haula wala quwwata. Akikupeni salamu yake msiitikie, ana ghadhabu ya Mwenyezi Mungu. Ya Rasulullah, usifike mbali, hakuna mbali, siongei na wewe. Na Mtume kishasema hivyo, mabodyguard watakukamata akutoe nje sasa hivi. Kaabu akawa analia, akaambia, miongoni mwa fuko langu, kabila zangu za Bani Salima, wale walionchongea kuniambia nimenunua nguo mpya, wakaanza kunifuata nyuma. Ya Ka'b bin Malik, wallahi ma adhnabta dhanban qabla hadha, wewe hujawahi kufanya dhambi kosa kama hili. Laqad ajazta, mtu mzima wewe, mshairi wewe, maneno mengi wewe, hivi kweli wewe umeshindwa kujitetea kwa Mtume kama stakhlafa almukhallafun, kama wanafiki walivyojitetea tetea, umeshindwa. Laqad kana kafika istighfar almukhallafuna laka, ile toba walioombewa wanafiki na wewe ungeingia huko. Mwenyewe asema wallahi ma zala yuannibunani, hawajaacha kunishawishi mpaka nikataka kurudi, nikajiambia kuwa mkweli Kaab, ukweli unasaidia, usiende kusema vingine, wewe nenda zako. Akauliza tu, hal laqiya ma'iya ahadan, kuna mwingine amepatwa na mtihani huu au ni mimi peke yangu? Ambia laqiya ma'iya rajulan wa fihima uswa wa shahida albadri, wakantajia watu wawili, na watu wawili hawa ni watu wakubwa katika masahaba, Hilal, Amiri, Rabia hivyo, na wameshuhudia vita vya Badri, na kati mimi hata sio Badri, na watu waliopigana Badri ni watu waliokuwa na heshima kubwa kati ya masahaba kabisa. Yani watu wa Badri sijui tuseme ndo kama watu wa BAKWATA kwa siku hizi, kama tunawapa heshima hizo, mfano wake. Ya ayyuhalladhina amanu idha qila lakum tafassahu fil majalis fafsahu yafsahillahu lakum wa idha qila inshuzu fanshuzu. Aya hii katika sura Mujadala au Mujadila ilishuka sababu ya watu wa Badr. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na sahaba fi makani dhiq, sehemu finyu, hapatoshi vizuri. Wakaja wageni katika masahaba, Mtume akawaambia, jamaa simameni, amkeni. Jamaa wakae, amka amka amka, akae. Wale wakajisikia tamu, ala, mambo gani sasa? Akae yeye nani? Watu wa Badri hao wamepigana Badri jamban ala jamb, walipigana na malaika, waliongozwa na Jibril, vita vya Furqan. Na hivi vita ilikuwa Ramadhani 14 17. Sasa watu ndo walivyoleta nongo, ambia faidha qila nshuzu fanshuzu, wewe ukiambia sogea sogea, yarfa'illahu alladhina amanu, Mungu atakurufaisheni, wenye elimu watapewa daraja, mtapewa wasaa wa riziki zenu kwa kuwapisha watu watukufu kama hawa Ahlul Badri. Sasa anasema Kaabu, mimi sikuwahi kwenda katika vita vya Badri, walam yuatabu ahadun, na hajalaumiwa mtu ambaye hakwenda katika vita vya Badri, kwa sababu kwa vita vya khiari. Wa in kanat albadru athkaru fi nnas minha, ijapokuwa vita vya Badri vinatajwa sana kwa utukufu wake. Mimi sijaenda, wenzangu wamekemewa na ni waheshimiwa vita vya Badri. Kajua hii issue iko serious, na wameambiwa kama ulivyoambiwa wewe, wajitenge na watu. Akasema tukaenda majumbani mwetu, wale wenzangu ni sheikhan, watu wazima wazee, mimi kijana, wao wakawa staka fi buyutihima yabkiani, wamekaa majumbani mle wanalia tu, jamani, tabu gani? Ila mimi nilikuwa kijana, ashhadu aljamaa, nikawa naweza kwenda msikitini. Basi nikiingia msikitini namuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anasali.
Basi akisali namsogelea karibu, wa usariquhu nadhar, sariq ni mwizi, wa usariquhu nadhar, namuibiaibia kwa macho, namwangalia yale macho ya wiziwizi ili kujigongesha macho angalau yatagongana. Faidha huwa a'rada alayya, basi kwa bahati mbaya macho yake yakitaka kugongana na macho yangu, anaangalia mbali kwa vibaya, namkera mtu. Alafu namsalimia, asalamu alaika ya Rasulullah, kimya. Narudia tena, Mtume, asalamu alaikum bwana, au usifanye hivyo kaka, simtenge, asalamu alaikum. Angalia Kaab, Mtume hajibu, kaka kimya. Akasema pengine anajibu sauti yangu chini chini, ya Rasulullah, salam tu, salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum. Anasema najiuliza nafsi yangu, hata harik shafataihi biraddi alayya salamu amla, angalau ametingisha midomo yake kujibu hata salamu yangu. Naona kimya, Mtume kila kiniona nakasirika, nikaona nikae naye mbali, basi sina kheri. Kuntu atufu fil aswaq, nazunguka sokoni, watu wengi jamaa, la yukallimuni ahada, hata mtu mmoja kuniambia jambo za asubuhi kwangu haramu. Hata tanakartu liya al-ardh, mpaka nikaona hii nchi sio ile nchi ninayoijua, sio Madina ninayoijua hii. Angalia ukweli ulivyomkosti mtu. Yuko bwana mmoja anaitwa Abu Qatada, best friend. Nikaenda kwake, kijana mwenzangu, nimuulize angalau huko jamaa wananiongeleaje. Nikapanda kwenye ukuta wake, naye anafanya fanya shughuli shambani kwake kama anamwagilia. Nikamwambia, Aba Qatada, ndugu yangu, majanga haya, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kimya, sakatan tawila, kinyamazo kirefu, haja nisikia. Baba, salamu alaikum ya akhi, kimya. Ah, maskhara hata huyu ya akhi, babu vipi? Salamu alaikum bwana, kimya. Wallahi ma radda alayya salam, haniitikii. Nikamwambia, afala tadri anni uhibbu Allah au uhibbu Allah wa rasul, kwani hivi wewe hujui mimi si mnafiki bwana? Kwani wewe hujui mimi nampenda Mungu na mtume? Unajua alichonijibu? Katupa ile ndoo yake, kaona na mkera, kanibadilikia hata huyu, kaniambia Allahu wa rasuluhu alam, Mungu na mtume anajua wenyewe, siongei na watu wa mimi wanafiki kama nyinyi. Ambia fafadhat ainaya, nilipata unyonge mkubwa, nililia sana sana. Siku nyingine nikaenda sokoni na watu hata kuniitikia hawaniitikii. Akawa mtu mmoja anatangaza sokoni, man yadullu Kaabu bin Malik, man yadullu Kaab ibn Tashi min Ghassan. Anasema alikuja mkulima anauza matunda katoka nchi za mbali, Syria, nchi ya Sham. Anatangaza, nani anamjua mtu anaitwa Kaabu bin Malik? Yani watu hata kusema huyu wanaogopa, wanaashiria nataka Kaabu, wewe ita tu atakusikia mwenyewe jina lake, hata kusema yule pale hawataki. Shaambiwa tuongee na wewe. Asema mimi hapa, unasemaje? Asema fajaani bikitab, alinjia na message na barua, na bahati nzuri nilikuwa najua kusoma na kuandika. Fatahtuhu, nikaisoma barua ile, nikaifungua, nikaona amma ba'd, ama baada ya hayo, laqad balaghana anna sahibak kad jafak fata'alau nuwasik, tumepata habari bosi wako, mtume wako, kipenzi chako kakudhalilisha, kakutupa, kakufukuza. Wewe ni mtu wa kufukuzwa wewe. Fata'alau nuwasik, mambo yako everywhere yanatakiwa bwana, njoo tukupe makazi, utakuwa aqrabul aqrabin min almuqarrabin, njoo uishi Ikulu upate kazi. Kaabu bin Malik alikuwa mshairi, Na sahaba wengi na ulama na wafalme walikuwa wakiwapenda washairi. Kwa hiyo mfalme wa Syria akaona huyu Kaabu nikimpata nimebahatika, njoo. Kaabu bin Malik akasema, nikaichana nikaingiza katika kamama barua ile, yani fitanuri, nikaingiza kwenye tanuru la moto, nikasema hii yenyewe ni mtihani mkubwa. Kisha akalia, ya Rabbi, mpaka naitwa na makafiri ni ritadi mimi, ya Rabbi, ya salam. Alikuwa anajua akhira ni nini, yuqinun, wanayakini nayo. Ingekuwa mwingine basi mtaa mzima kajifanya anitaki, anajua mimi mbona mimi natakiwa tu. Lakini yeye aliona Uislamu ni neema kubwa, Uislamu ni kheri. Yeye aliona hili ni balaa, anaitwa na mfalme. Anasema tukakaa 40 yauman, mpaka zikapita siku 40 ila 50. Fajaa faris, akanijia mimi farisan. Farisan ni mtu anapanda farasi, panda farasi anaitwa faris, farisan. Wakati anakuja hakuna salamu, alikuja kuniambia neno moja tu, Kaabu bin Malik, i'tazil imratak. Ndio maneno amri ya Mtume, i'tazil imratak, jitenge na mkeo. Hata yule wa kuliwaza kuniondolea ile loneliness kidogo, washi upweke, naambiwa nijitenge naye. Akauliza, utalliquha am madha af'al, nimpe talaka au nifanye nini? Kwani nimekuambia mpe talaka? La taqrabaha, ndio kishamaliza, la taqrabaha, usimkaribie. Kaondoka zake sahaba. Kisha akaenda kwa kina Hilal al-Amiri akawaeleza vile vile. Mkewe Hilal akamwendea Mtume safari sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, inna Hilalan sheikhun kabir, huyu Hilali ni mzee kikongwe kabisa, hakuna hata mtu wa kumhudumikia, nikimwacha atajifia humo ndani, hata maji ya kuoga hawezi kubeba. Mzee hana kumpikia chakula, atakufa na njaa huyo. Mtume akaambia, kaa naye lakini usifanye starehe naye. Kipindi hiki cha ghadhabu ya Mwenyezi Mungu hiki, kama wangejamiana wangezaa kizazi kibaya sana cha laana, wangepata mayajuja wa maajuja ndani yake. Kipindi hiki ujue dini ina thamani sana, haitaki mchezo dini. Dini ikija haitaki utoe udhuru. Ubingwa wa nyudhuru mbele ya jambo la dini, hizi ni sifa za wanafiki tokea zamani. Ukisikia kuna kamati ya msikiti, acha lako, fanya kwanza la msikiti, utaenda kufanya shughuli zako. Dharura kubwa katika maisha yetu ni dini. Acha ofisi kwa sababu ya dini. Usidharau kwamba sasa nitaachaje shughuli eti nikafundishe. Hilo ni jambo kubwa, ndio dini inavyotaka hivi. Na anayeacha lake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Allah atampa. Hata sisi ikhwani, wakati tunakuja si kwamba hatuna la kufanya, hasa mie mambo mengi, lakini dini ina dharura zaidi kuliko shughuli zetu, na dini ndio roho ya dunia. Dunia hii ikikosa hata mtu wa kusema Allah Allah Allah, anavunja dunia, hana haja nayo tena. Roho ya dunia dini, na yeyote atakayeingiza dini katika maisha ataipata nuru ya hali ya juu, tena nuru iliyotimia. Mshike Allah utapata kila kitu, kimtupa Allah utakosa kila kitu. Kwa hiyo alama ya nifaq ni likija jambo la dini, dharura zako mwanzo. Leo bwana, tumesema wewe ndio mjumbe wa kamati ya msikiti, saa 10 tukutane, wewe saa 10 haupo. Jamani, nilizidiwa. Kirahisi rahisi tu mambo hayawi. Angalia Kaabu yalomkuta sasa, lawama hii inaitwa al-itab, lawama kwa yule ambaye amekhalifu katika vita vya Tabuk. Basi akaambiwa usimkaribie Hilali wewe mwanamke.
Dada zake Kaabu wakamwambia Kaabu, nenda na wewe kaombe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukae na mkeo asiondoke kwao. Si unaona Hilali kaenda kuombewa na mkewe na Mtume karuhusu. Akasemaje Kaabu? Wenzangu wazee, mi kijana, unajua nitaambiwa nini? Usinitafutie majanga mama, virago vyako kwenu, wacha tusubiri hukumu yake Allah. Hivyo kamilika 50 lailan, siku ya 50. Ilipofika siku ya 50, baada ya kusali sala ya alfajiri, natoa salamu tu, nasikia abshiri ya Kaabu bin Malik, abshiri ya Kaabu. Nikaanza kupata bishara. Akaja tena Faris, furahi Kaabu, Kaabu furahi, uko wapi Kaabu? Anasema nikajua leo mbinguni toba yetu imesihi. Anasema fakharartu sajidan shakiran lillah, nikaporomoka kusujudu, nikawa namshukuru Mwenyezi Mungu, nikaambia mshasamehewa. Ile furaha nilitoa nguo zangu zote, hata za kuvaa siku hiyo nikaazima, nikaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nilipofika msikitini sikuona hata mtu wa kunikumbatia isipokuwa Muadh bin Jabal, la ansahu. Asema Muadh alikuja akanikumbatia, habibi, umerudi kundini, akanibusu, simsahau. Lakini wengine kana kwamba ushatenda dhambi zako, tukupongeze nini? Dini itaka wanaume, minal mu'minina rijal. Sahaba walikuwa hawana maskhara. Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq kipindi hicho anatawadhisha, anasema ana basharun mithlukum, japokuwa nimekuwa khalifa, mimi ni mtu ansibu wa akhta, napatia nakosea. Mkiona nimepatia fa'inuni, sipige madongo, nisaidieni. Na mkiona nimeteleza faqawimuni, niongozeni hivi, niambieni mzee, hapa unatoka. Bedui mmoja yuko pembeni yake ameshika panga, katoa, ambia ukikosea hii itakuweka sawa, hii itakutoa masikio sawa. We khalifa huyu, uwe na nidhamu sawa. Hawakuwa na mchezo kabisa, tamam, hawakuwa na maskhara. Kaab akaambiwa na Mtume, wallahi umepata kheri hukuipata toka kutoka katika tumbo la mama yako. Mtume anampa bishara hii, asema ya Rasulullah, hadha min indika au min indillah, haya unaniambia wewe kunifurahisha nichanganikiwe saa hizi au ni kutoka kwake Allah? Ambia wallahi, kutoka kwa Mwenyezi Mungu amekushushia kheri hujaipata toka kuzaliwa na umedhukuriwa ndani ya Qur'an. Wala thalathati alladhina khulifu, miongoni mwao Kaab bin Malik katika sura Tauba. Huyu akapata fursa ya kutajwa, anasema vipi? Waman yuti llaha war rasul faulaika maa alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina was-siddiqin. Ukipiga was-siddiqina Kaab, was-siddiqina washuhadai was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Was-siddiqin, Kaabu yumo ndani. Kheri zote hizi mwenyewe anasema haijawahi tokea Mwenyezi Mungu kunipa ibtilaa ya mimi mtihani juu ya ukweli na ukafaulu. Hakika ya muumini, inna sidqa yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljanna wa inna arrajul la yasduqu hatta yuktabu inda Allahi siddiqan. Hizi hadithi zote za Mtume. Ukweli unaongoza katika wema, wema peponi, na mtu haachi kuwa mkweli mkweli mpaka anaandikwa kwa Mungu mkweli. Kwa hiyo ukiwa na tabia ya ukweli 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 ukweli, unaandikwa mbinguni wewe ni mkweli. Mtume aliulizwa, muumini aweza kazini? Ndio. Ghariza, shahwa, mazingira mabaya, aweza akateleza, aweza akaiba, sema tamam. Njaa, misukosuko, mara akaiba, tamaa. Ni'matul haya yuzilu tama. Muumini aweza akadanganya, mseme muumini hawezi kuwa muongo. Lakini leo uongo umekuwa mwingi, ukweli umepungua.
Na iko hadithi, leo nilikuwa nikisoma kitabu cha Riyadh Salihina, kitabu cha Imam Nawawi, kitabu kikubwa, hakuna maktaba utakikosa. Niliona hadithi moja ikisimuliwa, man lam yada qawlu zur wal amalu bihi falaysa ala Allahi hajatan an yada ta'amahu wa sharaba. Ramadhani hii nimeona hadithi inasema hivi, yule mtu ambaye hajajizuia na uongo na matendo mfano wa hayo ya uongo uongo, basi Mungu hana haja na huyo mtu kuacha chakula chake ale tu. Katika muftirati saum au mubtilati saum, vyenye kuharibu saum, kusema uongo hata wa kudanganya. Alkadhibatu haramun walau kana mubaha, uongo haufai hata uwe wa utani. Alikutania lishapita hilo. Hatuna mazingira ya kusema uongo, lakini tunaona kama kitu kidogo vile. Tusidanganye, ukweli unauokoa. Hata mimi binafsi simpendi mtu mwongo. Mtu mwongo anaudhi. Unampa 20,000, nenda pale kafanya hivi, kampelekee fulani. Ukifika pale mara zinafika 5, angalia kuna mtu mmoja. Naenda mbali, kijana wangu, na hii na takriri, narudia, nampa 30,000, tia petroli, tia diesel huko. Twaenda twarudi, la haula, kutizama gari nazima, geji iko imte. Vipi baba? Ah, nimeweka mafuta itakuwa ameniwekea hewa, nipe lisiti basi, hata yatmainna qalbi. Mmoja hajatia mafuta huyo, hajatia, ili niuma nafsi, alitoka moja kwa moja rohoni. Haya ni machumo ya uongo. Tusiishi maisha fake, makosa makubwa, akbarul kabair, madhambi makubwa, alishraku billah wa qatlu nafs wa qawlu zuri wa uququl walidain. Uongo upo daraja moja na ushirikina, kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nashukuru, sijui na miaka mingapi sikudanganya. Haiko haja. Kwa nini udanganye? Kwa nini kudanganya? Haina haja ya kusema uongo. Kwa hiyo miongoni mwa watu wa mwanzo watakaotupwa motoni, malikun kadhab, kiongozi mwongo. Wa pili, la haula wala quwwata, mzee mzinifu. Yani we mzee, zinaa kwako ni haramu mara nyingi zaidi wallahi kuliko kijana, na wala sisemi kijana ndo afanye, kote makosa, lakini mzee mvi moja thawabu yake. Mwenyezi Mungu anawastahi na kuwaonea haya wazee. Mara nyingine akija majanga palikokuwa na wanyama na watoto na wazee, Mwenyezi Mungu anayazuia. Man balagha 40 min umrihi wa lam yaghlibuhu sharrihi khairihi ala sharrihi falyatabawwa maq'adahu minan nar, atakayepata miaka 40 alafu kheri zake hazijashinda shari zake, bado ni mzee, anatomasa tomasa watoto, yani huyu ajue makazi yake motoni. Kuna sababu ya hayo. Kasino, bar, klabu night, hizi hazimshawishi mzee, lakini kuna wazee hawakosi zinaa. Mzee mpaka anatetemeka, huna hata nguvu, utakufa sasa. Usifanye zinaa, utalaaniwa na kughadhibikiwa na Allah. Watatu watakaotupwa motoni, maskini jeuri, maskinun jairun, maskini mjeuri, huna kitu lakini mfedhuli, mkaidi, unaenda kuchomwa. Na saa nyingine watu huona ni sifa, ukose pesa ukose na kaujeuri. Mi maskini jeuri, unaenda kuchomwa. Hata hizi Ramadhani si watu wanatoa sadaka kidogo, zaka, nafsi sasa hivi laini, basi watu wote watapata. Lakini mtu asema mpe mpeni fulani mpeni, lakini fulani msimpe, jeuri. Yani hata ile jeuri unafunga riziki zako ambazo zilikuwa zikusaidie. Naye rafiki yangu mmoja, kila kampuni haajiriwi, jeuri. Akifika tu anaanza kubishana na bosi, utende haki, hataki dhulma.
Sasa unatia sheria kwako hapa, kila anapokwenda na yeye anajisifu, wanajua sitaki ujinga. We muhitaji, kuwa layinan, kuwa mpole basi, usiwe jeuri. Hawa watu watatu. Na watu watatu ambao dua zao hazirudi nyuma, imamun adilun. Utapata wapi imamu mwadilifu? Nikisema imamu sisemi msikitini, kiongozi. Inna Allaha yaamurukum bil adli wal ihsan. Ihsani, mshahara wako 200,000 fanya, lakini na kuongeza 250,000, umefanya kazi nzuri, hii 50 ni ihsani. Shekhe, nimekuletea lile deni lako, lile deni lako ilikuwa 20,000, asante sana, umenionyesha ubinadamu, 20,000 yako hii, asante yako, lakini nakuongezea 5,000. Ya nini akhe? Si ndio riba zenye? Hii ni khiari, ni ihsan. Ulinibariki kipindi, kuna ihsani mpaka kurudisha deni, na hii imeamrishwa hii, imsakum bimarufin au tasrihum biihsan. Mkioana pia ishini kwa wema, imeshindikana kuishi basi muachane kwa ihsan. Watu hawaachani kwa ihsan, huachana kwa kukomoana hasa, lakini ihsan kitoka nyumba lazima. Binti wetu, tushashindana, tushavurugana, alhamdulillah, nimepata utulivu wa akili, nimepata fahamu, nimefanya kazi kwa bidii. Hivi sasa na mimi ni malayini na pesa zangu. Sasa shika angalau hizi milioni 100 kaanzie maisha. Hapa huna chochote, zote nzangu, lakini hii ni ihsani hii. Siwezi kusahau fadhila, tulilala pamoja, tukapakua pamoja, pamoja tumeudhiana. Hata kama umenisaliti, haki yako ni kufanyia ihsani. Mimi naye tunafanya hivi sana sana, tuone kama utaolewa wewe, na mwaka huu utaingia period mpaka unaenda kaburini, unaenda kumrogezea, unaenda kummaliza. Ukubali kwamba riziki ishaisha, panauma, lakini hasira ziwe nyuma, ihsan. Alafu kuna adala, uadilifu. Uislamu hauna usawa, una uadilifu, adala. Niko na mke mkubwa ana watoto watano, niko na mke mdogo hana hata mtoto. Kiusawa, huyu nimpe 20,000 za matumizi na huyu 20, huu ni usawa. Lakini uadilifu, nitaangalia huyu mkubwa ataongezewa, huyu mdogo atapunjwa. Hii ni adala hii. Mkiwapa sawa, mmoja ataumia. Basi mtu akiwa mwadilifu, jambo haliharibiki. Uadilifu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la adalata fi sariri, pahala pamoja tu ndo hakuna uadilifu, kitandani. Kitandani uadilifu hakuna. Si kwamba wake zako wote watakusisimua kwa sampuli moja utaenda, hapana, haina maana hiyo. Kuna pengine utazidi, kuna pengine walillahi alhamdu, ukienda utafikiri unaenda Jannatu Firdaus, na pengine unakwenda utafikiri sijui unaenda Kariakoo. Kwa hiyo lazima kuna mambo huko yatazidi, yatapungua, na hayo ni mambo huna uwezo nayo. Hata katika mapenzi huwezi kuwapenda wote sawa, uongo, wote utawapenda, hata watoto, lakini kuna mmoja atazidi, na ziko sababu, pengine kwa sababu ya taa. Hapa huwezi kupata uadilifu, lakini ufanyaji wako uwe sawa. Sasa kiongozi mwadilifu, ukimwona mtu tu pengine Uthman Michael anakaa vizuri na wake zake, usimdharau, kamtake dua, dua yake haina pazia. Imamun adilun. Ukimwona kiongozi yoyote, hata kama ni msikitini, uongozi wake kasimama vizuri, usimpite hivi hivi, mtake dua. Na mtu wa pili ni mtu aliodhulumiwa. Mtu aliodhulumiwa kwa ile dhulma yake Mwenyezi Mungu anamjibu atakachokitaka. Lakini mtu wa tatu as-saim, hatta yaftur. Mtu ambaye yuko ndani ya saumu muda wote dua zinakubalika, au moja ya dua zake japo inakubalika mpaka muda atakapopata kufutari. Sasa hivi bado hatujafutari. Nikuulize mimi na wewe, mchana huu ushapita, umeomba nini? Alhamdulillah, mimi leo niliomba gari, niliomba nyumba, kama ni mke pengine wa ziada niliomba turul umri, niliomba mambo mengi hatari. Nilivyosali dhuhuri niliomba, hapa lasiri nilipomaliza niliomba, kila wakati naomba. Na wewe umeomba nini? Au ndo umesahau, unaacha vitu viende vyenyewe vyenyewe? Pengine ulikuwa unasubiri wa ukiomba tu ipenyezwe, wewe mambo yanapita hivi hivi. Kwa nini yapita hivi hivi? Lazima tuwe na tabia ya kuomba. Tena omba kama upewe sasa hivi, toa na machozi, Mwenyezi Mungu nipe, nipe, nisaidie, nisaidie. Unajua, kuhitimisha darsa hii, Mwenyezi Mungu akitaka kukupa hakuandikii barua. Ushai kumuona mtu imetoka barua mbinguni kwamba sasa utaka kupewa, wala hupati taarifa wala haziji sababu. Yaani unakuta kila kitu kinakuwa kuwa tu. Ndio mambo ya Mwenyezi Mungu yanapofanyika. Sasa usimpimie Mungu, Mungu hebu mjalie fulani anipe hela. Wewe mwambie Mwenyezi Mungu nifungulie. Ukitaka kitu, wanasema pia tukimwomba Mungu usiombe hela, tuombe vitu. Waweza ukaomba hela na usifanyie kitu na ushapewa pesa. Ukitaka mke, funguka moja kwa moja, Mungu nipe mke mwema, nipe kabila gani, nipe wa vipi. Hata unataka mtoto wa rais, wewe omba moja kwa moja utapata. Unataka vivazi, Mwenyezi Mungu nivishe. Unataka siha njema, Mungu nipe. Unataka pesa ya kuchezea chezea kidogo, Mungu nipe, na mimi niende Maka, nizunguke, nione dunia. Hivi vyote omba hivi, utaona Mwenyezi Mungu atakupa. Na Mwenyezi Mungu hata dua ya mtoto mchanga anaikubali, hata dua ya mtu mdogo anakubali, hata dua ya mtu ambaye hakusoma Mungu anaikubali. Anakubali dua ya siokuwa Muislamu. Wewe Muislamu vipi? Kwa hiyo tuombeane dua inshallah khairi. Baada ya kuyasema hayo, wakati huu jioni hii ndio kipindi cha matendo kwenda mbinguni. Sasa ni wakati wa biashara. Inapendeza tukaanza kuomba dua, tukafanya adhkari mpaka ukasogea muda wa kufutari. Tunaweza tukafungua mambo mengi hapa. Baada ya kuyasema hayo na kabla ya kuomba dua, tupate maswali mawili tu au tupate maswali matatu tu, insha Allahu khairi, tuwe tumekoma. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Nani anasali? Naam, Sheikh. Wa alaikum salam.
Mtu mwezi wa Ramadhani hakufunga, lakini ikawa yeye hajui kama kulipa ni lazima. Je, huyo
Na imemkutia Ramadhani nyingine, mtu hakufunga lakini hakuwa anajua, basi kama alikuwa hajui atakuwa amesameheka, lakini hapo anapoanza kujua sasa atekeleze. Hakuna sheria kwa yule mtu ambaye hajui jambo, ila sheria itaanza kufanya kazi pale ambapo ameanza kupata taalimu yake. Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, ana hukumu ya kuadhibiwa mpaka apate ujumbe na ujumbe afikishiwe. Wallahu a'lam. Swali jingine, swali nyingine, bismillah. Hatuna maswali? Naam, Sheikh. Wa alaikum salam.
Ile swala ile kasri katika safari ya kiwango cha muda mmoja atakuwa anatoa kwenye swala na
Naam. Sheikh anasema swali lake katika kasru sala, katika kupunguza sala kuna kiwango. Tunaweza tukasema kiwango kipo na kiwango hakipo, isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kasara 10 yauma, Mtume alipunguza siku 10 nzima alipokuja hajjatul wadaa.
Kwa hiyo kuna baadhi zikifika siku hizo wanasali kwa kawaida. Alipunguza siku 10 mfululizo wakati akiwa pale Maka. Wallahu aalam. Swali jingine? Naam.
Umbali wa safari kuweza kufunga.
Kwa kifupi, sala ya safari kwanza uwezi kuanza kusalia nyumbani mpaka utoke, na biaqali maana ya safari ni kukosa yale mazoea yako ya vitu rahisi, ni kukosa sehemu ya kuchukua udhu kwa urahisi, sehemu ya kubadilisha nguo kwa urahisi. Ndio maana tukaambiwa hata viatu tunasali navyo tukiwa katika safari kutokana na dharura. Kwa hiyo ukitoka ukianza kufika sehemu kama Kibaha Kibaha, unaweza ukaanza kasaru sala midamu umetoka. Kwa hiyo kile kitendo cha kusema nishatoka nyumbani, hauko sehemu ya usahali wako, tayari safari ishaanza. Naam.